Amen. Matunda, Biblia yangu inasema matunda, lakini matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kujizuiza. Hakuna sheria inayokataza mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Donc wakakwambia aseme hivi, wewe unafurahi sana unafanya dhambi. Ule mtu ananyanyasa haki ya Roho Mtakatifu. Anapojaza watu wake anaweka ndani yao furaha. Haleluya. Tuko mtu kwenye anaikala kote iko hii mishipa ilishaka simama juu ya kutafuna meno. Iko anatafuna meno na hamuna tabazoka. Hakuna furaha, hana Roho Mtakatifu. Amen. Donc inaomba Roho Mtakatifu atujaze furaha. Hata kama mtu alikukosea, uanze msamehe na hayakuya kukuomba msamaha. Uanze kumrehemu, umhurumie na hayakuya, kusudi furaha yako isifanye nini? Isiondoke, sababu tuna mengi ya kutuondolea furaha. Ndio maana Paulo alisema na Wafilipi, furahini katika Bwana siku zote. Tena mimi nasema mfurahi. Haleluya. Furaha ionekane. Hapana kufurahia mkanisa. Kwa wengine wanafurahia mkanisa. Sasa tuko hapa sie wote tuko mkoras na sente iko napiga na gitare ya basse na ngoma, tunafurahi. Lakini sasa tunatoka hapa, fika kwenye mtu iko jambo Ukatia neno ya pili tu utasikia habari yako. Acha kunisumbua. Ndio vile mnaanza sumbuana. Ana furaha ndani yake, hana furaha ya wokovu. Sie wa Kristo tutoshe vile vile visikuwe ndani yetu. Ukisema unajazwa roho na hauna furaha uko problematiki. Nilikuwa naangalia hivi vichuma viwili. Akose wameongezea nguvu tena sijui. Hiki kiko kinapika mbio mbio sana. Alafu hiki nilikuwa naanza ona kiko kina, mimi nasema hii ni mfano ya Wakristo mbili wenye biko mkanisa. Sasa mumoya anajazwa Roho Mtakatifu. Unajua kujaa, kama nasema kujaa. Kujaa, nyewe wote sema mnajua kujaa. Ukienda uza bunga kumurongo nasema bwana, mara hiyo hauko na jaza bwana. Uko na nijazie, jaza. Anapakiza tena, anapakiza tena, inajaa, inapanda. Unasema pale saa umejaza. Donc kenye kinayala hakinako tena, hakina critique. Lakini kenye hakiyale bananza sema sasa huyu naye tu naye. Mara huyu naye akaendaka mbinguni. Bwana. Tena wanasema vile ni banani wenye hawakuyake humu. Huyu naye akaendaka mbinguni na mie ndaendaka hako. Ule mwana sema na mie ndaendaka hako, manake yeye hana access ya kwenda kule. Ashaka adere kwenye watendaka. Sasa anakuona na wewe mwenyewe uko mkanisa, anakutana muko sawa sawa. Sasa mbona mimi na ndenda kuzimu? Sasa huyu yomba naenda mkanisa. Eske wewe atenda mbinguni kweli? Eske huyu akaenda mbinguni, kumbe na mimi sitaenda tena kule kuzimu. Manake benye bako sawa huyu na benye bako sawa mie, kumbe nao na watafanya nini? Na watenda mbinguni. Mungu atujalie neema wapendwa, Mungu atusaidie. Ni kwamba furaha ya wokovu ni sherti tuimanifeste. Na wakati tuna manifeste furaha ya wokovu, lakini tusikose kuwa pia na nini? Na kiasi. Tusivuke mipaka sana. Tunaona Daudi naye alikuwa na furaha sababu sanduku ya Bwana imekuwa récupérée. Sasa akacheza sana, mara moja na nguo zikaanguka. Basi furaha kubwa sana ya kuangusha manguo. Amen.
Tunataka tumalize somo letu, tulikuwa tunajifunza juu ya Roho Mtakatifu kanisani. Hatukuingia mu mambo ya historia ile siku ya Pentekoste 50e jour, hatukuingia mwile madetail, mais sie tulijifocaliser ku Roho Mtakatifu kanisani. Donc le Saint-Esprit dans l'église, ndani ya ile kanisa la Kristo, sie ba Kristo, sie batoto ya Yesu, Roho Mtakatifu ndani yetu. Hapana mui batima. Sababu hii batima tunaiachaka hayo peke wakati mmoja. Kwanza hatukulala humu. Kama tunasema Roho Mtakatifu anabakiaka humu, maana yake saa tunakuya njo tunamkamata na saa tunaenda tunaremetre. Me haiko vile. Tukisema Roho Mtakatifu kanisani, tunasema Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya kila siku ya muamini. Haleluya. Njo somo yenye tulikuwa nayo. Na waza tulisema mengi, alafu leo tuko tunataka tuseme tu juu ya karama ya unabii katika kanisa la Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya, kanisa la Yesu Kristo na karama ya unabii. Amen. Tumoja tusomee Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3 hadi mstari wa 4.
14:3 mpaka 4, tusome katika jina la Yesu Kristo. Lakini yeye anayetabiri anasema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatuliza. Yeye anayesema kwa lugha anajijenga mwenyewe, lakini yeye anayetabiri anajenga kanisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pale tu njo kwenye tuko. Mtu akitabiri kanisani, mtu akiwa ndani ya kanisa ana kipawa cha Roho Mtakatifu na yeye amepokea huduma ya kuwa nabii, amepokea karama ya kumwezesha kutabiri. Wakati anatabiri anafanya nini? Anajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anajenga nini? Kanisa. Kutabiri haiko kuleta sima na makaro. Sasa anajenga kanisa namna gani? Kanisa inajengwa na sima na mafera beto na manjanja na matriplex na machevron na madrier na milango iko hapa na mavitre. Sasa kutabiri maana yake ni kuleta vile vitu, ndio ni kufanya nini? Hata ni kujenga kanisa. Ndio vile tumesoma katika Biblia, anajenga kanisa. Maana yake kama kutabiri ni kujenga kanisa, ni kujenga roho za Wakristo ambao wako ndani ya kanisa. Haleluya. Roho za Wakristo zina lazima ya kusikia unabii. Na hii unabii imeacha Wakristo wengi wanakosa kutulia. Wakristo hawatulii sababu ya unabii. Kiombea hapa mwezi moya hayasikia bwana musema ako, anashanje milieu, anaenda kuseseleka. Fika kuseseleka, akisikia bwana musema ako, anasema asunaona. Roho yake inafanya nini? Inatulia. Hata kama ni faux promesse, hata kama ni vraie promesse, lakini tu ameifanya nini? Ameipokea. Anasikia, anatulia. Mungu atusaidie sana. Kila wakati Roho Mtakatifu anamtukuza Yesu. Je, watu wanamshukuru Yesu baada ya kusikia ujumbe wa unabii au wanamtukuza mtu? Ile njoo ulizo tu.
Roho Mtakatifu anatukuzaka Yesu. Sasa Roho Mtakatifu, Yesu anatupatia Roho Mtakatifu kusudi wakati yenye weye uko na kipaji cha kutabiri, sa unatabiri, matabiri yako imtukuze. Imtukuze nani? Simuseme Yesu. Yesu atukuzwe ndani ya matabiri. Yesu anapotukuzwa ndani ya matabiri, na kanisa linajengwa mwile matabiri. Sababu misio moja yenye Yesu anataka ni watu ambao wanamshuhudia yeye. Hapana kujishuhudia, hapana kujitangaza. Bwana sifiwe. Nimewaona watu wa moja wa moja ambao wanatafutaka kufanya publicité ya byabo indirectement. Mtu anaandika barua, mtanisamee kama wewe ulishaandika, lakini mtu anaandika barua anasema, mie naomba muda ya kushukuru Mungu umu mkanisa. Si leo tumekusanyika hapa. Kushukuru Mungu haiko kutabiri. Kushukuru Mungu haiko kusema vyenyewe wewe uko. Kama uko soda, merci. Ulishapigana kuvita na mavita, merci. Na kama Mungu alikuokoa muvita, uko ya hapo seme nashukuru Mungu aliniokoa muvita. Tulikuwa muvita, Mungu akaniokoa. Lakini ukianza sema mie msinione hivi, mimi nakuwa wa hatari. Mie nishakafanya na hivi, mie nishakafanya na hivi, mie nishaka unakuja kufanya kampanye. Kampanye. Sasa Roho Mtakatifu katika unabii, wewe kama uko nabii, ushakaombea mgonjwa akapona. Si ni vile? Haiko njo shukurani ya kukuya sema hapa. Bandugu mie waliniitaka. Mama fulani alikuwa iko kwa hospitali ashashindwa kuzala. Sasa aliniita tu. Nikaenda tu. Sasa nilifika pale nikamweka kwa mkono, Mungu akamfungua. Haleluya. Eske ulikuwa shukuru au ulikuwa fanya kampeni? Tuache na kampeni zako bwana. Ule mwenye ulitilia mkono akajaliwa neema, yeye njoo mwenye atakutapa. Na wewe unafanya nini? Unajinyamazia. Na usikomante hata. Oh, na mimi nilikuwa sitashukuru, juu fulani anashukuru na nisema, na mimi nasimama kushukuru Mungu. Ah, hapana. Usiachie pale. Watu walishasikia kama uko wa grave. Achia pale. Usiongezee kwa wengine wewe. Ile ni hatari. Na inaachaka Yesu anakwazika. Wakati tunaisha sikia matabiri, question yenye iko hapa inasema, eske tunashukuraka Yesu au tunashukuraka mtu mwenye alitutabiria? C'est ça la question. Sie ba Pentecôtiste tukisha sikia unabii, muile unabii, eske tunasemaka Mungu asante kusema na roho zetu? Mungu asante, asante Yesu sababu leo umetukumbuka, umesema na sie. Ce n'est pas le cas. Tunaona hiki ni chombo cha Bwana. Pale pale tukisema tutie kikapo ya nabii, sadaka zitaanguka. Wapendwa, hata hii yenye tunafanyaka mkanisa na tushaka bakataza ile kitu. Labda mnawaza tu bo ni uchoyo, si hatupendi wengine wakule. Hapana. Haiko juu mtu iko napiga gitare mzuri kisha nyewe mnaanza kuya na mafranga mko natia mfuko yake. Hapana. Unatukuza ule mtu, hautukuze Yesu aliyemuokoa. Kama ungemupa ngoya ibada iishe, mwambie Bwana ulinibariki, kamata hii. Memu ibada ya watakatifu hivi, ile tendo haiko nzuri. Ni kutukuza ule mtu, na kadiri mtu iko anatukuzwa, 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 na shetani anakuwa anamtia amo kiburi. Anamtia kiburi. Siku ingine anasema mbo, ndaonesha kwanza pasteri.
Wapendwa, tujue ya kwamba Yesu njo mwenye anahitaji kutukuzwa, hapana nabii. Sasa probleme ya nabii, akishaona success ziko zinaenda kwa Yesu, yeye haiko anapata success, anasema sawa sawa, Yesu na mimi ndakuonesha. Ndakuonesha kama na mie hii kipawa niliichokeaka. Kuko wengine sema anachokeaka ile kazi. Anakuambia seme nilikuwa na mumu alituambia seme nimechoka. Nishabambia tena ile neno. Aseme mimi nachoka. Mimi nenda churuza mango ende saa hii. Muombaji anasema nililala mumaka nani mumakachoma ile manani amasusa. Niko naomba nimelala muile makachoma zikanichoma. Nimelala muhii maji yenye nateremka kasa mvula inanyesha, nimechoka. Nimepanda kumilima, nimeshuka mumashimu. Sasa mimi naacha. Nenda churuza rutuku bwana. Na akabiacha kaenda churuza rutuku. Tena ini fahamu. Jiulize mwanamke mwenda churuza rutuku atakuwa mgeni wa nani? Bwana tusaidie sana. Donc siye hatupashwe kutukuza mtu. Ulizo tu, je, Yesu ametukuzwa kwa njia ya unabii huo? Je, unabii ulipotolewa utakatifu wa Mungu umejaza kanisa? Je, katika hewa hii utakatifu wa Mungu watu wamejijaribu na kupima hali ya maisha yao na kutubu? Amen. Leo hii unabii mingi haijali watu watubu, ni kufanya tu popularite tu, kufurahisha watu. Unasikia roho mmoja, roho ule ule ameingia ndani ya mtu, anasema ya kwamba mui kanisa muko mulozi. Ni mfano umwamo kwake balozi, ni mfano tu niko nasema. Usienda sasa mchungaji alisema mui kanisa muko balozi. Hapana, pardon, niko nasema ni mfano. Nabii anatabiri anasema mwai kanisa, anasema Bwana muko mulozi humu. Mulozi, muko mulozi. Sasa kama ule mulozi hayajitambua tena, roho wa Mungu anageuka anasema wanangu, wanangu, mpokee baraka. Sina huyu mulozi anabarikiwa, ataacha kuloga siku gani? Atamaliza watu. Sasa Mungu ananibariki na kubulozi yangu. Asante Mungu, kumbe na mie unanijua tu, niko katikati ya watoto yako, ndakuwa na baloga tu hivi, na mimi umenibariki na bulozi wangu ndaongezea na mwingine. Wanabii tufanye jambo la angalisho. Mungu hawezi kubariki maovu. Usifurahishe tu watu mu desordre. Ule mulozi kama Mungu alikufunulia mulozi iko humu. Bwana, anzu mutoshe kwanza aende. Au aende kwa pastor, aende apeleke bulozi yake. Hapana unabii yenye iko superficiel, hapana. Ni Mungu iko anasema. Mungu hawezi kujicontredire, hawezi sema hivi tena ageuka aseme hivi. Hapana, Mungu hawezi kubariki maovu. Amen. Donc ile ni kipimo ya kutambua manabii wanaokuwa ndani ya kanisa. Wanangu, wanangu, umu muko mulozi. Mulozi iko umu. Mulozi iko umu. Mulozi iko umu. Mulozi, mulozi, mulozi. We mulozi sutubu. We mulozi sutubu. Mulozi hayatubu. Mwizi iko mule hayatubu. Wanangu, wanangu, mpokee baraka. Mpokee baraka. Est-ce que c'est vrai ça? Mie kwenye niko mimi nasema huyu haiko nabii wa Mungu huyu. Iko fariseri huyu. Ni Biblia, haiko mie, ni Biblia. Tutabakia na wewe tu, mimi najua kama haukwake na Roho Mtakatifu. Fitamaranga mutima.
Jambo la pili tumesomewa ni kwamba wakati mtu anatabiri anafariji. Donc utabiri ni ufariji. Sasa vile watu wamefika kuomba Mungu, uonake zaidi sana watu wenyewe wanazoeaka kufika mchumba ya maombi, majorite hawana kazi, manyumba ya kupanga, mimba isha kuwa na miezi 6, sasa vitu haviko bien, examen d'etat njoo hii nakuya munyumba hakuna likala. Sasa tufanye nini? Si Biblia inasema tuombe? Tuombe. Wapendwa, haiko kuchekana. Niko nakwambia yenyewe iko kweli. Kama uko na hitaji inaomba ukuye omba. Na hakuna mtu mwenye hana hitaji bwana. Hata mwenye iko na gari kwa naomba mapine. Sasa sisi wote ni kusema tuko waombaji. Sasa tunakuya kusudi Mungu afanye nini? Tupate faraja kwa Mungu. Tupate faraja kwa Mungu. Tusikie lauda sauti yenyewe nasema, wanangu msiogope, jua iko inawaka leo lakini kesho mvula itanyesha. Tunasema sawa, tunaenda tengeneza milomba, mwenyewe ana tuki anaenda tayarisha na lazima kesho mvula itanyesha. Ole wako nabii sasa useme mvula itanyesha na isinyeshe. Hatutakusikiaga tena. Tunarudia na tunafarijiwa na tunafarijika. Kila mtu mwenye iko hapa na mie niko na lazima ya kupata faraja. Amen. Sasa kuliko shabaha ya unabii sikuleta hofu. Unabii ya kuintimide watu. Huko unabii ingine unatokaka hapa unasema basi vyangu vinaisha tu. Iko saa mbinguni basha sinye tu. Nani Isaya ndio alituambia hapa seme mtu hakufake na kule mbinguni abaya sinyale. Kuna kuwaka wenye bako charge na recensement. Aseme wanaangalia wanasema huyu siku zake alizaliwaka tele date. Anamaliza miaka ota na miaka yake inaisha, banatia V. Maana yake pale ule iko wapi? Iko ku parking. Anaenda. Anaenda di. Sasa wakati sasa nabii anakuya anasema Mungu amenionyesha wewe utakufa. Juste utakufa, Mungu amenionyesha wewe utakufa. Omba sana. Omba sana. Mungu ananiambia utakufa. Est-ce que vraiment unawaza mtu atarudia na nafurahi? Nani mwanaweza penda kufe leo? Na mimi sipendi. Nikufe tu hivi ae. Hata Hezekia shalikatalaka. Anasema Mungu, sawa wewe umebisema, lakini hata unasema niende, me kumbuka wana. Kumbuka kama ile wanaitaka amatakira ngoi. Ni sawa vile mtu wanamtia kukomande aliiba. Sasa iko kukomande. Anasema bandugu mnihurumie, vile vyenye niliiba sikubikula vyote. Niliviweka viko fasi fulani, kumbe hakuna ta kitu. Sasa devant la mort kila mtu anatishwaka. Ndio maana sasa wanabii wetu Mungu awajalie neema, na mimi niko nabii mwenzenu, lakini Mungu atusaidie tusikuwe tunaleta unabii ya kutishana. Unabii ya kutishana. Tusibembeleze watu kusudi tusifurahishe watu. Kama Mungu anasema, anasema. Lakini usilete unabii ya kutisha mtu. Huku nasikia nabii Nathani wakati Mungu alimtuma kwa Daudi, alitumia hekima. Daudi, si wewe ulilala na mke wa Uria, si wewe uliua Uria, Mungu anasirika juu yako, utaona. Daudi aliposema mnikamatie kwanza huyu mtu. Mimi ndakuwa na sibire naye nalisha.
Mumuue kwanza, hana adabu. Huko manabii wengine wanakosa adabu. Unabii haiko ya kutisha watu, kuleta hofu, kuleta boga. Oh, Mungu ameniambia gari itakugonga. Batakugonga leo. Batakugonga. Bwana, niko na programu ya kwenda Birere sasa na hivi batanigonga. Sasa eske niende Birere au niache? Lakini sasa kama siende Birere sasa, kama siende Birere sasa, mbona njo kwenye ndatosha lari, watoto wataishi namna gani? Nibakie niende. Nibakie niende. Nibakie niende. Nibakie niende. Lakini bwana, sasa kama wananigonga, mbona nazo sitazikula hako? Unaikala, unasema sitaenda Birere. Lakini unakumbuka. Na telefoni inakuita, alo, unafika wapi? Bwana, ni bo, mina kuya. Uko unasikia? Iko mu wasiwasi. Bamemwambia batakugonga. Oh, ombea kifo. Mbele yako kunaonekana singa ya mweusi. Ombea kifo utakufa. Sasa kifo tutakiombea namna gani na kule mbinguni basha koshe? Kama balisha koshe na Mungu anakutuma wewe nabii, we niombee tu, ambie Mungu asante sababu umeona kama mtumishi wako tamuwewa, basi umtayarishe. Mtayarishe. Unaweza kuwa tu na hekima nasema Bwana, ujikaze kuomba Mungu kameme. Na unamhubiri. Kuko ingine Mungu anakutuma ule mtu uende umtayarishe msafari. Me usimutilie boga. Ukishamtilia boga, wewe unaweza tatengeneza. Hata tengeneza. Anasema basi binaisha. Basi anaanza ita watoto, njoo vile wanavunjaka watu moyo. Me wewe ujue kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Amen. Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza hadi 3, msomaji. Sura 2 mstari wa kwanza hadi 3. 1:3.
3. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi tunawasihi ninyi ndugu juu ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na makusanyiko yetu kwake, msifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala msihangaike kwa roho wala kwa neno wala kwa barua, kama inavyotoka kwetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika. 3. Mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote, maana siku ile haitakuja ila maasi yale yafike mbele, na mtu yule wa kuasi akafunuliwa, mwana wa uharibifu. Amen.
Amen. Unasikia Paulo gisi kwa nafariji Bakristo ya Tesalonika 4:18 anasema nini? Basi ninyi mfarijiane kwa maneno haya. Amen. Donc katika kuko maneno yenye tunapaswa kufarijiana amo. Paulo katika kuandika hii barua anataka kwamba kwa habari za mambo ya watu wanaokufa, watu wanaolala, alianza pale kwa 4:13 iko anasema hatutaki mkose kujua. Donc tukijua ya kwamba watu wanaokufa kuko siku moja watafufuka, hatuwezi ogopa kifo. Lakini kama mtu hana matumaini ya uzima wa milele, anaogopa kifo sana kwa sababu hatafufukaka kupata uzima wa milele. Sasa Paulo yeye katika kuandikia Wathesaloniki anawaeleza, anawaeleza, anawaeleza. Kwa ile mstari ya 18 anawaambia mufarijiane kwa maneno haya. Donc sasa tunaenda kumafariji, tunaenda kuambia mwenye aliachwa, tunamwambia Ujipe moyo, huyu mwenye anatuacha tutamuonaka tena. Ujipe moyo kwa sababu na sie ijapokuwa tutamfuata, lakini kuko siku moja tutaikalaka tena naye, tuko wazima, tunaishi milele. Voilà, ile ni maneno ya kutiana moyo. Njo unabii yenye inahitajika katika kanisa la Kristo. Hapana mtu anakuya mkanisa, anatoka mkanisa roho ishavuka nywele. Hapana, haiko mzuri. Unabii, karama ya unabii ni ya kutia moyo. Matendo ya Mitume 15:32. Kutia moyo. Matendo ya Mitume 15:32, 32.
Matendo ya Mitume 15:32 nasema hivi: tena Yuda na Sila waliokuwa manabii vile vile wakathibitisha na kuwasimamisha ndugu kwa maneno mengi. Nyuma ya kukaa kule wakati, wakapata ruhusa na ndugu waende kwa salama kwao waliowatuma. Amen.
Amen. Yangu inasema hivi: na kufuatana na vile Yuda na Sila walivyokuwa manabii, wakawaonya kwa maneno mengi na kuwajenga moyo. Amena. Haleluya. Kazi ya nabii ni kutia watu moyo. Donc Mungu anaweza, Roho Mtakatifu anaweza kukutumia, anakuambia mambo. Amen. Ni juu sie wote hatuna imani sawa sawa, lakini kuko mtu mmoja mwenye walibebea unabii. Sawa, namubebea unabii, walimwambia nini? Aseme mie nilikuwa mundoto nikalota, banasema hii ni magari ya kubeba watu ya Rwasama. Ule mtu naye ni wa Rwasama. Aseme sasa nikaona gari yenyewe ulipanda, aseme inaenda mbio mbio na ikapotea na sikujua kwenye iliendea. Tena mie ndoto yangu. Bwana aseme nikaomba Mungu. Sasa nilimaliza kuomba tena ile ndoto ikarudia mara ya pili. Tena mie silotake ndoto yangu mie nikalota kitu mimi nakionaka. Sasa uko natambia ule mtu afanye nini? Afanye nini sasa sawa mwanadamu? Azuize ile gari basi. Ni mambo ya kiroho. Aambie ile gari stop. Au kukikuwa kilio hapa, yeye asipande mugari. Kuna mambo mengine wapendwa, Mungu anatufunulia kusudi tuombee ndugu zetu. Unajua shetani iko anatuwinda hapa mchana na usiku. Iko na bezwe tu. Mie kwanza, mie pastor mimi nasimama hapa. Ya. Iko tu na bezwe aniguse iko na mikono. Njo bezwe yake. Na mie sina nguvu za kufanya nini? Za kumpiganisha. Lakini nguvu za mbinguni, Baba wa mbingu, kama haya sema seme jambo ya nabii pale, hayatia ve kule yulu. Shetani atapanda, atashuka, ataenda huku kuume na kushoto, nitaendelea kuishi mpaka siku kule watatiaka ve. Alors, sasa kama Mungu alikwambia maneno, kuko mengine Mungu anakuambia hata weye nabii wende kumagoti uombee ndugu yako. Tulisema ya kwamba siri moja ya kupata karama za kiroho ni upendo. Wakati Mungu anakufunulia mambo ya mtu, muombee.
Muombee na uombe Mungu akupatie strategie gani ya kumwaborder, utamuendea namna gani, utamuelewesha namna gani, utamwambia nini. Bwana tusaidie sana kusudi ajengwe, ajengwe. Bwana tusaidie. Donc ile kitu kabisa ni ya maana sana. Hawa manabii walijikaza kuwatia wengine moyo, waliwatia moyo, wakawajenga moyo. Naye ni Yuda na Sila walikuwa manabii, lakini wakaonya wengine kwa maneno mengi na kuwajenga moyo. Bwana tusaidie sana. Donc usione toujours Mungu amekupenda anakupatia kipawa ya unabii njoo unakuwa una intimide wengine. Et d'ailleurs mie naweza na kukulaani. Mie niko chombo cha Bwana. Ndani ya kinywa changu muko baraka na laana. Ninaweza kukulaani. Kikulaani unalaanika. Hapana. Hatukupewa roho wa Mungu juu ya kulaani, lakini juu ya kutia moyo. Tia wengine moyo, wafariji wengine, wajenge kanisa la Mungu lifanye nini? Lijengwe, likomae, liendelee na Mungu atukuzwe. Ujumbe wa unabii unaweza kuhusu na kufunua. Haleluya. Pale ningesema note bien. Pale ningesema note bien. Ujumbe ya unabii inaweza kufunua mambo yaliyokwisha kupita. Haleluya. Roho Mtakatifu anaweza kukufunulia mambo ya zamani. Ile mambo ya zamani anakuonesha mambo yenyewe ilipitaka, mambo yenyewe ilishakafanyika. Sasa wewe usiilete pale pale mu présent. Tuko tunaona kumtandao watu banakamata ka extrait kamoya hivi kenye kalipitikaka zamani mwivi vyetu vya vita, unaona tena banakaleta leo. Watu mwa balikamata ile mukasa ya Lubiriha kule kwenye bombe ilipigaka mkanisa, watu na wako mumkutano, watu wamoya wakakufa na wengine wakakatika migulu. Tufaana mchango ya kwenda waona msebeka. Sasa wengine walikamata kale ka video wakakaleta wakasema aseme vimefanyika Minova sasa hivi watu wame ay. Huko unaona wale watu ni watesi. Sasa wewe ukisha kakamata una publier, na mie mchungaji mimi nakakamata mimi na publier, sie wote tunakuwa waongo. Mungu anaweza kufunulia nabii mambo yaliyokwisha kupita. Tusomee Yohane sura 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Sura 4 mstari wa 18.
8, Injili ya Yohane, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu umekuwa na wanaume, umekuwa waume watano, na yeye uliye naye sasa si mume wako. Hivi umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, ninaona ya kama wewe ni nabii. Baba zetu, wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu katika kilima hiki, na ninyi mnasema ya kama imepasa watu kuabudu katika Yerusalemu.
Asante.
Amen.
Asante. Unasikia wakati Yesu aliambia huyu mama, anasema mama, ulikuwa na wanaume sita. Eske wale wanaume sita alikuwa nabo kulimoya? Hapana. Mumoya alikuyaka wakadivorce, mbusika ni kudivorce, sio ni vitega namna gani vya ukahaba. Mumoya alikuyaka kontra ikaisha.
Mwingine naye akakuya, kontra ikaisha, bakaenea sita. Sasa wa saba njo mwenye, wa sita njo mwenye iko wapi? Njo mwenye iko naye. Huyu mama akakumbuka sasa, lakini ni kweli bwana, nilikuwa na fulani, nilikuwa na fulani alifanyaka meditation. Wanaenea sita bwana. Bwana, wewe uko nabii. Wewe uko nabii. Uko unaona? Yesu alifunuliwa yale yote ya ule mama, lakini yenyewe alishafanya nini? Yalishakapita. Mimi hakuwa anamwambia sasa, wewe suko na wanaume saba. Wanaume saba ba wapi? Mbona niko na mumoya? Ni mwenyewe ninaacha kunyumba. Unachanganikiwa wewe nabii. Unachanganikiwa. Lakini akamwambia uko ulikuwa na sita na mwenyewe uko naye njoo wa saba. Ile ni mambo yenye ilishakafanya nini? Ilishakapita. Lakini haiache unabii usipate nafasi. Ndio maana manabii wetu wale ambao Roho Mtakatifu atajaza leo, wenyewe wataanza unabii leo na wale wenyewe washaanza unabii zamani, fanya angalisho na unabii. Wakati unapata unabii, kama haujaelewa uliza Mungu, je, Mungu, haya mambo nanionesha tayari yamepita au yako sasa au tuyangojee? Asante. Tumesema kuna mambo mengine ni ya leo. Wakorinto wa kwanza 14:25. Mambo ya sasa, ya wakati huu. Mungu anaweza kupa ujumbe ya mambo ya leo.
14:25 Wakorinto wa kwanza, tusome katika jina la Yesu Kristo. Siri za moyo wake zinafunuliwa wazi, na hivi akianguka kifudifudi ataabudu Mungu akisema ya kuwa kweli Mungu ni katikati yenu. Amen.
Amen. Siri za Mungu zinapofunuliwa papo hapo zinawaleta watu kujua ya kwamba Mungu iko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yenye Mungu anafunuaka yenye iko saa hii hapo. Kama ulitoka kunyumba na unakorogana na bwana yako na unakuya hapa, Roho anafunua anasema hapa kuko muasi. Njoo ile tulisema, Roho anafunua anasema hapa kuko mulozi. Na wakati ule mulozi atasimama kutubu, watu wote wenye wako pale wanajua seme, kumbe Mungu iko hapa. Kumbe Mungu anakuwaka. Mungu mnanifuata manabii. Hapana kusema vitu na uko napita juju, hakikisha precise. Hey. Yenye mwana sasa tobola ngoma. Saidia watu wa Mungu. Mungu anaweza kufunua mambo yenye iko hapa saa hii. Labda we uko unaniona kilicho au nipende au nifurahie. Mungu anasema we tengeneza. Unachukia mchungaji. Kwa mfano. Sasa anasema ndio ni kweli kabisa, mie niko nasikia mimi naweza murukia hata mimi na muluma pale kwenye iko. Kumbe Mungu iko pamoja na sisi hapa. Amen. Ndio faida ya unabii. Mambo ya wakati utakao kuja. Matendo ya Mitume 11:28. Matendo ya Mitume 11.
11:28 Matendo ya Mitume, tusome katika jina la Yesu Kristo. Na mmoja wao jina lake Agabo akasimama akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kama njaa kubwa itakuja katika dunia nzima. Nayo ilitokea katika siku za Klaudio. Amen.
Pale yako unaweza endelea tu.
29. Na wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake walikusudi kutuma zawadi kwa ndugu waliokaa Yudea. Wakafanya hivi, wakapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Saulo. Amen.
Amen. Unasikia?
Unasikia valere au samani ya nabii ndani ya taifa la Mungu. Wako mchumba ya maombi, Roho wa Mungu anafunua ya kwamba njala inakuya, na ile njala itaenea kufasi yote. Lakini Roho wa Mungu anasema sie wenye tuko hapa tufanye changizo, tutumie bandugu yetu wenye bako Yudea, sababu njo batateseka sana. Bwana Yesu asifiwe. Aseme bote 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 bakaanza kuleta michango, kila mtu kadiri ya uwezo wake, wakaiweka kwa miguu ya Saulo na Barnaba, nao wakafanya nini? Wakaitumana ikaenda Yudea. Yudea nao wakaanza kupata chakula, nao wakaanza kushukuru Mungu. Mimi nawaza kama tuko na nabii wa hivi mkanisa, vraiment tunaweza furahi. Haleluya. Unajua kama kuko wakati mnatuonaka hivi si ya mapasteri, mnatuona tu hivi, mnawaza tulidame na kumbe hatukudame. Sababu tu tuko wapakaliwa ya Bwana, hatutakuya kubae mbele yenu, tunasema tuna maîtriser Mungu uko na uwezo. Lakini tunaachana tu vile. Kama kuko nabii humu anasimama anasema munipe neno. Roho ananiambia mtafute mfuko ya makala, mtafute mfuko ya semule, mtafute bido ya mafuta, mwende muuze maharagi, mwende muuze na nyama. Mubebe kwa pasteri, pasteri iko kwake kuna hitaji chakula. Ule nabii hamwezi mupenda. Wakusema tu wanangu wanangu mupokee baraka. Baraka haziku yake muvide. Baraka zinakuyaka kwenye watu walishafanya geste. Mupokee baraka. Zile baraka zinatoka wapi? Ulifanya nini? Unamaliza mwezi yote huko nakula chakula yako wewe peke, na jirani yako haukumupa, na Mkristo mwenzako haukumupa. Basi haukusema basi hivi sitapata vya kupatia Wakristo yote, acha nibebe basi echantillon kwa Mungu. Nibebe kwa Mungu. Mungu aone tu kama na mimi nimelisha mtumishi wake. Haukufanya ile. Mimi unakuwa mercredi mchumba ya maombi aseme pokea baraka. Njoo maana zile baraka mnazingoyaka lakini hamzionaki. Kama ulifanya tu ka geste kadogo, hata kama hawakuambia pokea baraka, unabarikiwaka tu. Ufanyake tu experience. Ukienda tu unasema na mimi najisikia, unasikia tu roho anakuambia wende umubariki mtu. Hapana tu mtumishi wa Mungu, mtu unaweza patia mtumishi au unapatia mtu mwingine. Kuko watu wenyewe wanastahili kusaidiwa katikati yetu hapa. Kuko ba vulnerable katikati yetu. Nao walikuwa kuabudu Mungu. Lakini Mungu anakuambia umupe kitenge, unampatia cha $10, kesho unakutana na wewe anakuletea cha 70. Njoo unajiuliza Mungu ni wae. Mimi nilipana cha $10 wananipa cha 70. Ulikipana muimani. Ulikubali sauti ya Mungu. Sasa nyie mnapendaka tu nabii akuye akwambie Mungu ananiambia wewe njoo utanilisha leo. Juste wewe njoo utanilipia transport. Niko naenda Kinshasa, Mungu ananiambia wewe njoo utanilipia transport. Anaanza jiuliza, mbona sina makuta? Mbona sasa tafanya namna gani? Mungu unanijaribia Mungu. Mungu nayo kama sina kazi mimi masiku na sina makuta. Sasa unasema na sasa hapana. Amen. Mungu hawezi ambia nabii aenda jilombe transport. Hapana. Ile ni ubandi. Mungu anaweza kukosesha huyu Justin salama. Sasa lakini niko nasikia tu roho ananiambia niende kwa fulani. Niko nasikia roho ananiambia niende kwa fulani. Mbe yeah. Mbona nimekosa amani juu yako. Ni vitu gani? Asa bwana, niko natenda Kinshasa lakini nishakosa franga za kulipa billet. Oro kule niko hako na mimi nenda kamata commission d'affectation yangu. Oh. Kumbe njoo bibi biliacha mimi nakosa amani usiku yote. Bana alipaka ngapi? Bwana. Kamata uniombee tu Mungu. Napiga magoti anakuombea, baba angalia huyu mtu roho wako alimkosesha amani, sasa asimwache pia mahitaji yake. Amen. Najiendee.
Kisha unangoya vyenye Mungu atakufanyia. Mie nikisha kuya kuambia mie mchungaji, mimi nakia kuambia mazibyumwe bitatu ndarya nyama, niuzie kilo ya nyama. Kisha unanipatia kenze mili nende niuze kilo ya nyama. Ni mie njo nilishiombea. Ni mie njo niliomba. Haiko Roho Mtakatifu mwenye aliona besoin yako kisha akakucreer amo réponse kwangu, anakucreer mo solution kwangu, kusudi tena naye afanye nini? Afanye tena retour kwako. Ile ndio mambo ya Roho. Bwana tusaidie sana. Alors Mungu atusaidie wapendwa katika haya mambo. Biblia inasema tujaribu mambo yote. Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 19 hadi 21. Tujaribu mambo yote. Wakorinto wa kwanza 12 1 hadi 3. 13 mstari wa 9. 14 mstari wa 29, 32 hadi 33. Ifo tukue tunajaribu mambo. Tusitishwe, tuangalie, je, hii unabii ni ya leo, ni ya jana au ni ya kesho? Na tutapata utambuzi na tutapata matafsiri mazuri. Mwenye karama amepewa uwezo wa kujitawala. Bwana Yesu asifiwe. Hii yenye tunafanyaka hapa, mie nakwaka na kondane. Tunapiga ngoma, tunapiga ngoma, tunapiga ngoma. Unaona watu wanaanza jipiga kumapilie, watu wanaanza jipiga kumapoto, watu wanaanza anguka chini, mtu anaweza lumia hapa kichwa kinapasuka. Nani aliwafundisha ile? Roho Mtakatifu haimpozake mtu. Hapana. Anaingia ndani yako lakini anakuachia. Unaweza kujimiliki wewe mwenyewe. Hapana, sasa unajazwa Roho Mtakatifu na vikwembe vinaanza anguka. Ungwaso mwana na shondo kujazwa. Hapana. Hapana, ile iko ubanditi. So ngwaso mwana na shondo kujazwa. Ndio vile wanasemaka. Na shondo kujazwa. Hapana. Mwenye karama anapewa uwezo wa kujitawala. Haitaingia kwa anestasi, kupoteza ufahamu. Haiko juu mtu anajazwa Roho Mtakatifu aseme anapoteza connaissance. Njo sinyenjo ni bakorija siku moja. Mnakumbuka hii wimbo mmeimba? Mnakumbuka zamani vile? Roho Mtakatifu haleweshanake. Mtu mwenye analewa pombe ndio mwanapotezaka control. Yuko anaenda hivi. Pombe isha mvunja vunja magoti, isha vunja vunja mgongo, isha vunja vunja fasi yote. Anapoteza control. Lakini mtu mwanajazwa Saint Esprit wa Mungu ana perdre connaissance koma? Hapana. Kuna uwezo ya kujimiliki. Ndio maana Biblia Paulo anasema ya kwamba kama manabii wawili watajazwa kwa saa moja, mmoja nyamanze kwanza, mwingine atabiri, mwingine akimaliza na mwingine atabiri. Hapana manabii watatu à la fois. Hey, wanangu wanangu, na wengine biko wanaenda. Na wengine biko wanaenda. Na nabii mwingine yuko anasema. Mungu yuko anazungumuza weye. Tshisekedi akafika hapa. Wanasema sie wote twende nje, Tshisekedi njoo huyo anakuya. Wewe utakuwa unafanya va et vient mkutano, va et vient, va et vient, na Tshisekedi anafika hapa iko anasema. Sasa mjifunze mambo ya Roho Mtakatifu. Unaangalia unasema, mwenzetu amejazwa. Mwenzetu iko anasema. Wewe unafanya nini? Unaikala. Unaomba Mungu, unamuombea. Na wengine wanachunguza maneno yenye kwa anasema. Kama ni ya bubandi wanasema wewe banakata ile singa. Singa banaikataka. Banakataka singa.
Tasikia huko nasema vitu vyenye havina nani, tunakuya tunakupiga kukichwa, tukakupiga kukichwa, maana tunakwambia achia pale. Usiendelee, achia pale. Amen. Nikigusa tu kukichwa mimi nakwambia amen. Kata. Malaika wa kanisa anasema achia pale. Njoo kwenye tunakuwa na maprobleme na nyie. Ah, none ura mwanuzi, none alikula mupasteri, manu ya mupasteri, ni munyamubiri, anakata singa, anakata singa. Wewe uyue maana ya singa. Singa nyeusi ishaingia mule mtu. Iko anaanza sema vitu ya kwa shetani. Tunamwambia amen, achia pale. Achia pale. Mungu anasikia banabii. Nikikugusa tu nakwambia amen. Achia pale. Hata kama ulikuwa unasema vya maana, achia pale. Achia, usiendelee. Basi ni byako. Hautabisamba hako. Oh, Mungu ataniua, Mungu ataniua kama hamunipe barua, Mungu ataniua. Atakuua eh. Sie njo tunaandika barua, tunatia na kashe. Kama hatuyaandika barua, Mungu atakuua nini? Hatakuua. Na kama hatuyaandika barua, tuko na sababu. Tungali tunafanya observation. Hatutakamata tu vitu wende mugunga, wende kuaminifu, wende hapana. Il faut tout étudier, est-ce que vraiment hivi vitu ni avyo, ni kweli au hapana? Ndio maana sie tuko pale. Sie tuko ba administrateur ba kiroho, lakini hapana ba sheferi kule kwenye Ragongo na hapana. Yesu Kristo anatukuzwa kama Bwana. Onyesho la ufunuo wote wa Roho Mtakatifu unamtukuza Yesu. Sifa haitakuwa kwa mtu. Kazi ya Roho Mtakatifu inakiri kila wakati kwamba Yesu ni Bwana. Njoo pale wapendwa, Mungu atujalie neema. Mungu anawapa watoto wake mambo mazuri tu. Mungu hapati yake watoto yake vya kuchacha. Hapana, anawapatia vya mzuri. Kama uko na mashaka utasoma Luka 11 mstari wa 9 hadi 13. Roho Mtakatifu hatafanya mambo mapumbafu. Ijapokuwa mara nyingine watu wanasema ya kwamba ni kazi ya Roho wanapofanya mambo kama hayo. Yeye ni Roho wa utaratibu na kiasi. Roho Mtakatifu ni wa kiasi. Roho Mtakatifu ni wa utaratibu. Yeye hapati yake batoto yake mambo ya kuharibika, mambo ya mubaya. Hapana. Kisha wewe siku analeta vitu vyenye havina maandiko unavileta kwa watu. Wakristo ambao wamekwisha kukomaa wana uwezo wa kutofautisha katikati ya mema na mabaya. Waebrania 5:14. Wakristo wenyewe wanakomala, wanajuaka mema na mabaya, wanatofautisha. Wanasema bo, huyu nabii huyu moya ametudanganya. Huyu moya huyu amina, ni Mungu mzima mwenye anasema. Sasa wale watu haiko watu wa ovyo ovyo, ni watu wenye banakomala, wanakomala kiroho, banaombaka, nabo biko na karama ya utambuzi, ya akili, ya hekima, ya kufundisha, ya kufanya miujiza, ya huruma, ya upendo. Sasa wakati wanakutanana, wanakusanyika kuomba, wanajua kupambanua mambo ya Roho Mtakatifu na ya Roho Mtakafujo. Hapana kukamata vyote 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 vyote, ni maana ya tubugi. Haiko Mungu tu. Kuko na ingine natoka mu mawazo na ingine natoka kwa shetani. Yote yapimwe na neno la Mungu. Roho Mtakatifu husema, hasemi wala hatendi yoyote kinyume cha neno la Mungu, yaani maandiko matakatifu. Yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Hawezi kusema mambo yenye iko kinyume na Biblia. Biblia ile ni kitabu cha Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anaposema Hawezi sema maneno yenye iko pembeni ya maandiko matakatifu. Ndio maana sisi tunapaswa kuchunguza unabii kupitia Biblia. Amen. Jambo la mwisho, kuna karama ya kupambanua roho inayosaidia utambua ikiwa tendo fulani ni ya Roho Mtakatifu au ni kazi ya shetani. Tusomee pale tunamaliza. Matendo ya Mitume 16, 16 hadi 18. Tunamalizia pale. Sura ya 16 mstari wa 16 hadi 18.
16, 16 mpaka 18, Matendo ya Mitume, tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikakuwa tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua. Naye alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri. Yule alifuata Paulo na sisi, akapaza sauti akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kutuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivi kwa siku nyingi. Lakini Paulo alihuzunika, akageuka, akamwambia pepo, ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo kumtoka. Naye akatoka kwa saa ile ile. Amen.
Amen. Unasikia distraction ya shetani gisi ana distraire watu. Sasa huyu kijakazi alikuwa mfumu. Alikuwa na pepo ya kuaguza. Yeye balikuwa banenda kwake kupiga ramuli. Banenda uliza bale wenye biko na mashida, banenda kwake anawapatia masolution. Aseme alikuwa ametajirisha wakubwa ya muji. Aba bakubwa bakubwa ba mingi banenda tu kubafumu. Banenda aguza kadogo, anaenda uliza, mimi nenda mkampanye, eske ndaweza? Banampatia dawa. Ile ni kimapepo. Sasa huyu mwanamke ndio ilikuwa karama yake. Lakini wakati Paulo na Sila wameingia mwile mungini, balikuwa wanatokea tu. Sasa wanatokea anajifanya wa Mungu. Asema ndugu, aba wanaume wawili aba ni watu ya Mungu. Biko wanatuletea maneno ya Mungu. Aba watu ni watu ya Mungu, wanatuletea maneno ya Mungu ya kutuokoa. Lakini yeye hataokoka hata siku. Lakini sasa iko anafanya vile, watu wengine wanawaza, wanasema ndio bwana, anajua na. Biblia inasema shetani anajigeuzaka kuwa malaika wa nuru. Ndio maana utaonaka watu wamoya hapa wanaingiaka kusinga. Unaona mtu anaingia kusinga. Sasa anatukulia wakati akatumatuda tahavuba, lakini hakuna hata neno moya yenye Mungu alimwambia. Sasa tunakaribisha unabii. Mwenye alipata habari atuambie, alishasinzia. Huyu mwanamke aseme alikuwa na ile tabia. Kila wakati Paulo na Sila wanaingia mwingine, njoo ule nyuma yao, aba ni watumishi ya Mungu, aba ni watumishi ya Mungu, wanatuletea maneno ya Mungu, wanatuletea maneno ya Mungu, aba ni watumishi ya Mungu. Iko na vifanya, lakini ni nani? Ni mchawi. Ni mchawi. Ni mchawi. Paulo akaona akasema no, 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 no. Huyu mwanamke anasumbuana. Iko sali pataka muda ya kuomba Mungu. Mungu akamuonesha pepo yenye iko ndani yake. Siku nyingine anajileta leta sasa, hawa ni watumishi wa Mungu, anasema kwa jina la Yesu Kristo ninayemhubiri, ale pepo toka ndani yake. Sasa pepo inatoka, mtu anaangukaka. Akaanguka chini. Mama mzima mwenye iko honorable mwingine. Pa! Anajipiga chini. Habari naenda kwa shefu kule. Mnajua venye Paulo na Sila wamefanya huko. Ule mere wamemzaraulisha mkartie. Ikakuwa conflict. Bakawinda Paulo na Sila.
Bakabatafuta byenye balisambaka misi kukuwaka pale. Njo maana wandugu wapenzi, haiko sie njo ba spesiale kushindia wengine, na sie tukwe tunajaribu roho, tukwe tunapima roho, tukwe tunachunguza unabii. Oh, Mungu ananituma hii televizio yako iko mapepo, sasa mie njo niko na ananiambia ndaiombea, unipatie. Unapana tu televizio yako, uko bumbafu. Oh, Mungu ananiambia munyumba yako muko $5000 uzilete niziombee, kisha ziombea njoo uende uchuruze. I hala chini. Unasahau kama magicien biko huku. Sasa 5000 ni mana, ni mana, ni mana ya mweretse. Unaenda unachomola lare yako. Hala chini. Kwanza mbele Mungu afunulie, mbele Roho Mtakatifu aseme kama uko na lare. Ulipanaka cha kumi ya zile franga. Haleluya. Mbele Mungu aseme, Mungu tu bimpatie huruma ya kukusikilia huruma, atume nabii, wende waambie alete franga uziombee. Eske zile franga ulishatoa kwa taka roho mkanisa? Alaji. We tu uko tu pale, uko huko tu. Kisha banakuya banakufrape, unasema seme ni watumishi ya Mungu na wakozi b'Imana, none sitarudiaga mukanisa. Hapana, kuko watumishi ya Mungu na watumishi ya shetani. Mimi naachia pale. Mungu atubariki. Amen. Kila mtu anayua njia yenye alishapita amu. Kama basha kufrape usunayua. Hapana. Wanachunguzaka kwanza. Tusimame tuombe Mungu. Ambia mwenzako wanachunguzaka kwanza. Ehe. Kazi yako basi. Uko na vipana tu vile. Oh, ile sipere yako wanasema niombee. Nenda nayo kumulima kuiombea. Acha we.
Mungu Baba yetu, Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu, neno lako linasema ya kwamba taifa linapotea kwa kutokujua. Asante kwa siku ya leo Mungu, ambayo tunakuwa na sherehe. Namna gani kanisa limezaliwa na sisi tumefanya tuwe wana wako, watumishi wako katika kanisa la kiroho, lakini tumepata tena mwelekeo namna gani tutakutumikia, namna gani tutakupendeza, namna gani tutavuta watu kwako. Bariki mtumishi wako Mungu na mpatie ufunuo zaidi na zaidi. Bariki kanisa lako, yule aliyekuwa katika ujingo atubu, ageuke, aelewe, ili atumike kama yule atakayeleta ripoti ya kipawa kile ambacho umempatia. Halasa padeva. Uko mwema Baba, hakuna Mungu kama na wewe. Asante kwa ile kazi unafanya kwa kanisa lako. Tuna matumaini basi ya kwamba utatusaidia na kututia moyo, na neno lako litubadilishe, lituelekeze, kwa jina la Yesu Kristo, amen.